Jambo na karibu sana mtazamaji wa Best TV. Leo tunatazama mchawi aliyetikisa kanda ya Ziwa mpaka serikali kupindisha barabara kumpisha yeye. Jijini Mwanza kuna historia nyingi kwelikweli, lakini historia ya bibi mmoja iliweza kutikisa jijini Mwanza, maarufu kama Bibi Fisi. Kuanzia katikati ya miaka ya 60 hadi mwishoni mwa miaka ya 90, katika mji wa Mwanza aliishi Kigagula mmoja ambaye alijulikana kwa jina la Bibi Fisi. Bibi Fisi alikuwa mchawi hatari sana ambaye sifa zake zilitikisa mkoa wote wa Mwanza na mikoa jirani ya kanda ya Ziwa. Kigagula huyu inasemekana alikuwa ni mmoja kati ya wachawi waliokuwa katika renki za juu kabisa katika ufalme wa kichawi wenye makao yake makuu katika mkoa wa Shinyanga ambao kwa sasa ni Bariadi, katika eneo ambalo linajulikana kama Gamboshi, ile sehemu isiyoonekana. Pia inadaiwa kwa nguvu na uwezo wake mkubwa katika fani ya uchawi, hakukuwa na mchawi yoyote nchini Tanzania ambaye alikuwa na uwezo kama wa kwake. Bibi Fisi anaonekana alikuwa gwiji kweli kweli. Chanzo cha bibi huyu kuitwa Bibi Fisi ni kwamba alikuwa ana kibanda, yani nyumba yake katika eneo la Bugando jijini Mwanza. Kibanda cha Bibi Fisi huyu kilikuwa pembeni ya barabara. Serikali ya kipindi hicho ya Mwalimu Julius Kambarage Nyerere ilitaka kupanua barabara, na moja kati ya nyumba ambazo zilitakiwa kubomolewa ni pamoja na nyumba yake Bibi Fisi. Hatari hii. Bibi huyu aligoma kuondoka katika kibanda chake kupisha upanuzi wa barabara. Watu wa halmashauri ya jiji la Mwanza hawakuwa na jinsi zaidi ya kufanya maamuzi ya kuvunja nyumba yake. Walichezea sharubu za simba. Licha ya sifa za kutisha za bibi huyu, lakini watu wa halmashauri ya jiji la Mwanza walifikia uamuzi mgumu wa kuvunja nyumba ya Bibi Fisi kwa kuhofia kuwajibishwa na Mwalimu Julius. Viongozi wa halmashauri, mnaanzaje kumwambia mwalimu kwamba kuna bibi kizee amegoma nyumba yake kuvunjwa na sisi tumeshindwa kutumia nguvu kwa sababu tunaogopa anaweza kuturoga? Hatokuelewa. Hakuna dereva aliyekuwa tayari kuendesha greda ili kuvunja nyumba ya Bibi Fisi. Kila dereva aliyefuatwa aligoma kata kata, yani hauwezi hata kuthubutu. Watu wa halmashauri wakafika mwafaka watumie wafungwa waliokuwa wamehukumiwa kunyongwa ambao walikuwa wanasubiri adhabu yao katika gereza la Butimba lililopo kusini mwa jiji la Mwanza. Siku ya kuvunjwa kwa nyumba ya Kigagula, gwiji wa wachawi Bibi Fisi, inasimuliwa kwamba madereva walipoenda kuvunja nyumba ya bibi huyo, nyumba ilitoweka na kutokea fisi wengi sana katika eneo hilo, hali iliyozua taharuki kubwa kwa wakazi wa maeneo ya Bugando, Bugarika, Igogo na mji wote wa Mwanza kwa ujumla. Hatari kweli kweli. Disco kaingia Masai. Wengine wanasema bibi huyu aliitwa Bibi Fisi kwa sababu alikuwa anafuga fisi kwa ajili ya shughuli zake za ulozi na uchawi. Tukio hili la Bibi Fisi liliwatisha sana viongozi wa mji wa Mwanza ambao waliamua kumtaarifu mwalimu. Inasemekana mwalimu alienda hadi nyumbani kwa bibi huyo kwa ajili ya kuongea naye na kumsihi akubali kupisha upanuzi wa barabara katika eneo hilo na kwamba serikali itamjengea nyumba nyingine Nzuri katika eneo ambalo bibi huyo atalichagua mwenyewe, lakini Bibi Fisi alikataa kata kata, yani kwa madai kwamba lile ni eneo ambalo amerithi kwa bibi na mababu zake, ya kwamba makaburi ya mabibi na mababu zake wote yapo katika eneo hilo na kwamba hawezi kuwakosea heshima wazee wake kwa kuliacha eneo hilo. Ni kama ilikuwa ni sahihi. Mwalimu Nyerere kwa kuwa aliheshimu sana imani za watu, hakuwa na jinsi zaidi ya kukubaliana na bibi huyo. Swadakta aswa. Hatimaye upanuzi wa barabara ukampisha yeye na sio yeye kupisha upanuzi wa barabara, na alitisha sana huyu bibi. Bibi huyu inasemekana alikuwa na utajiri mkubwa sana ambao hata hivyo ulikuwa hauonekani kwa macho ya nyama. Tunaposema macho ya nyama, yaani macho ya kawaida kama ya kwangu mimi na wewe, lakini kwa wale wataalamu tunawaita wakurungwa wanaweza kuona. Chanzo cha utajiri wake inasemekana ilikuwa ni misukule, yani watu ambao wanatolewa. Bibi huyo alikuwa anawauza misukule wake kwa wafanyabiashara wakubwa wa kanda ya Ziwa na Tanzania kwa ujumla. Wakapiga kazi eh? Sawa bana. Wateja wake inasemekana walikuwa wafanyabiashara wa Kihindi. Choti choti. Watu wengi waliogopa kupita peke yao karibu na nyumba ya bibi huyu, na ilikuwa ikifika usiku basi watu walikuwa hawapiti kabisa katika eneo hilo. Inasemekana pia ilikuwa ukiingia kwenye kibanda chake unakutana na mjengo mmoja wa hatari sana. Vijana wanasema mjengo fulani hivi amazing, au jumba fulani hivi bovu sana la kinyamwezi sana. Alitisha kinoma noma. Karibu na nyumbani kwake, bibi huyu alikuwa na shamba la kama robo heka ambalo lilikuwa na mazao karibu wakati wote wa mwaka, yani mwaka mzima mazao hayakatiki. Twende kazi. Bibi huyu alikuwa na maajabu sana. Mwaka 1983 kuna watoto walikuwa wakisoma katika shule ya msingi Mlimani ambayo haipo mbali sana na mahali ilipo nyumba ya Bibi Fisi. Watoto hao wa shule wakati wanarudi makwao walipita nyumbani kwa Bibi Fisi na kwenda kuiba maembe kwenye mti wa maembe uliokuwa katikati ya shamba la bibi huyo. Tuone kilitokea nini. Bibi huyo inasemekana aliwafuata watoto hao hadi nyumbani kwa wazazi wao, kila mmoja kwa wakati wake, lakini ndani ya muda huo huo alipofika majumbani kwa watoto hao aliwasemelezea kwa wazazi wao kwa kuwataja majina yao kamili, yani fulani bini fulani bini fulani. Bibi alitisha kinoma noma. Watoto hao waliishi katika eneo la Igogo jijini Mwanza. Wazazi walishangaa sana, bibi huyo amejuaje majina ya watoto wao na amefikaje nyumbani, kwa sababu watoto wakati wanachapwa bakora walisema bibi aliwakuta wakiwa wanachuma maembe. Walipomuona walikimbia mbio ndefu kweli kweli. Kifo chake, Bibi Fisi alikufa kwa kuuawa na watu wanaosadikiwa kuwa ni majambazi mwaka 2000 akiwa na umri unaokadiriwa miaka 100 na zaidi, yani 100 plus. On the fateful day, mwili usiokuwa na uhai, lifeless body wa Bibi Fisi ulikutwa chumbani kwake ukiwa umekatwakatwa na mapanga. Ilikuweje mpaka bibi huyu alikatakatwa na mapanga? Mimi na wewe hatujui, lakini hapo ndio ulikuwa mwisho wa bibi huyu hatari, gwiji wa magwiji. Yani Tunamuita mkurungwa wa wachawi na alipoteza maisha. Hiyo ni historia ya Bibi Fisi ambaye alitesa jiji la Mwanza na kanda ya Ziwa kwa ujumla. Na kufikia hapo hatuna la ziada, tunaweka nukta. Jina langu ni mimi msimulizi wako wa kila siku Mbwile Musa. Usisahau tu kubonyeza subscribe button hapo chini ya video yako. Asante.